Mpimbwe safi! Kavu hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Sijawasikia vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Godfrey Pinda hoye! Mheshimiwa Rais, umati huu ni ishara tosha ya kazi kubwa unayoifanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi umeingia katika mioyo ya Watanzania, umeingia katika mioyo ya wafanyabiashara, umeingia katika mioyo ya wakulima, umeingia katika mioyo ya wafanyakazi, umeingia katika mioyo ya wafugaji. Wana Kavuu, wana Mpimbwe ni mashahidi tosha kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, eneo hili kama unavyoweza kuliona Mheshimiwa Rais, liko mbali na makao makuu ya nchi, lakini kazi uliyoifanya kwa kipindi cha miaka mitatu, wana Mpimbwe hawa ni mashahidi. Na leo lazima niseme Mheshimiwa Rais, wilaya hii haikuwa na hospitali ya wilaya. Umefanya kazi kubwa, umetoa takriban bilioni 3.2, umejenga hapa hospitali nzuri ya kisasa kabisa ya wilaya. Mheshimiwa Rais, kutoka hapa tulipo umbali mfupi hakukuwa na kituo cha afya. Ulitukabidhi milioni 500, tumeileta hapa na umejenga kituo cha afya cha kisasa kabisa. Nani kama Dr. Samia? Tupige makofi mengi kabisa kwa rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, niliposema umeingia katika mioyo ya Watanzania, hasa hawa wanyonge wanaopatikana huku katika maeneo yetu, katika majimbo ya taifa letu hili. Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Kavuu yako maeneo Mheshimiwa Rais ambapo umeweza kujenga shule tatu katika kata moja, na hili ni jimbo ni kata ya Majimoto ambapo umejenga shule tatu katika kata hii moja. Lakini hivi karibuni mbunge wa jimbo hili alikufuata na kukuomba fedha za kuongeza madarasa, pamoja na madarasa, idadi kubwa ya madarasa uliojenga katika jimbo hili zaidi ya madarasa 120 ukijumlisha katika mkoa mzima. Mheshimiwa Rais, uliridhia na ukatuelekeza TAMISEMI tulete fedha, na hivi karibuni wiki kadhaa zilizopita umemwaga fedha nchi nzima, kila kijiji, kila kitongoji, kila kata imepata fedha za ujenzi wa shule mbalimbali. Ulitukabidhi TAMISEMI takriban bilioni 310. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwa wana Mpimbwe watambue kwamba hapa mbunge wa jimbo aliomba takriban bilioni 1.7 na fedha hizi umekwisha zileta. Nitoe taarifa Mheshimiwa Rais, hapa tulipo karibu tunayo shule ya mzee wetu Mzee Mizengo Pinda. Shule hii iliasisiwa na yeye mwenyewe Mzee Pinda. Shule hii ilijengwa muda na ilikuwa chakavu. Walipokuomba, mbunge alipokuleta maombi kwako uliridhia, na TAMISEMI tulileta hapa milioni 700. Shule hii baada ya kujengwa na kukarabatiwa vizuri, naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, shule hii imekuwa ni shule namba 1 kimkoa kwa kufanya vizuri. Wamepata division 1 na division 2 ziko chache sana. Kazi hii kubwa Mheshimiwa Rais ulioifanya kwenye sekta ya afya, sekta ya miundombinu na sekta ya elimu ni kazi tosha kuwafanya hawa wana Mpimbwe, wana Kavuu na wenye maeneo katika jimbo hili na mkoa huu mzima wa Katavi. Mwezi wa 11 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kazi uliyoifanya ni kazi kubwa sana. Hapa isipotee kura hata moja kwa serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hebu tupige makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi na kwa rais wetu. Ninawaomba wana Mpimbwe, ifikapo mwezi wa 11 kwa tarehe ambayo Mheshimiwa Rais ataridhia kuitangaza, tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kisipotee kijiji, kisipotee kitongoji. Vijiji vyote na vitongoji viende wapi? Chama cha Mapinduzi. Sijawasikia. Vijiji na vitongoji viende wapi? Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri.